Hakuna stori nyingine, stori ni tiki na boli. Tuliowaleta wote kutoka kona zote, mkaitika tena. Na sasa ni tiki na boli.
Leo tunakuja hivyo, leo tunakuja hivyo wanangu, hodi hodi.
Imefika time ya kujua blue ni ipi na njano ni ipi. Karibu kwenye msimu wa Masoko Cup 2025, na sasa hivi ni rasmi. Njoo mkamate mwali mapema, tukutane dimbani, tupige tiki, tucheze boli. Sasa msururu ni mrefu na fomu ni chache. Hii ni taarifa rasmi kwa masoko yote Dar es Salaam. Fomu zinapatikana kwa shilingi 200,000 pekee katika ofisi za Channel 10 na Magic FM, Lumumba Kariakoo, karibu kabisa na kiwanja cha JK Park. Tupigie 0615 396191.
Masoko Cup 2025, sisi ni Tiki na Boli.
Bana, huu ni msimu wa Masoko Cup 2025. Huu ndo utawala wangu. Yeah, Big Tune 2025. Huu ni msimu wa tiki na boli. Huu ndo utawala wangu. Hapa niko soko la Midizini. Nafikiri unaona hali halisi ya soko la Midizini. Watu wanaenda kushoto, watu wanaenda kulia. All in all, watu wanafanya business. Mimi naitwa Evans Lia2 kwenye Instagram Lia211. Nipe topic mzee wangu, tuongee na watu wote hawa. Kikubwa ni tiki na boli. Watu wote wamenihakikishia kwamba wanashiriki uchaguzi mkuu 2025 bila tatizo. Alafu na wanacheza mpira pia kushiriki kwenye tournament ya Masoko Cup 2025. Mimi naanza na Bigi hapa. Taratibu. Maalim vipi?
Poa, mambo vipi?
Shwari.
Shwari mamangu.
Hizi nini?
Hizi karoti. Kuna karoti, hoho, tango kama kawaida.
Sasa kwani matango unayakata?
Haya yamekatika tangu atoke kule.
Tango lime
Limekatika.
Big time sawa. Wakuita nani shehe?
Isaka.
Bana, msimu wa Masoko Cup 2025. Niko na CRDB hapa begani. Wewe pesa si unaweka kwa CRDB? Kama kawaida.
Kama kawaida.
Hautembei na fungu mfukoni.
Hamna kwa kwenye pochi yenyewe ukiangalia hamna kitu baba, hiki hapa kitu angalia. Hela tunaficha sasa hivi umeona kazi umeona hamna kitu humu. Humu unakuta mambo mengine mengine tu basi msogeza.
Mali. Matiketi nini?
Basi hamna.
Ila pesa iko CRDB.
Hela iko huko tumeficha.
Bana, tunashiriki msimu wa Masoko Cup 2025.
Ndio.
Masoko 24 amekuchimba biti, amesema hili genge.
Wale sema genge yenyewe habari yao wanaipataga. Ila wanatuzidi ujanja kidogo, lakini tilipu hii watakiona. Tilipu hii tunamaliza kazi. Tena mimi na sana mabibo. Wamjue kabisa mabibo.
Mabibo.
Mabibo ndio wanatufikishaga vibaya, sisi hatufiki mbali, wanatuharibia.
Sasa hivi umepigwa mkwara mpya. Kuna jamaa anajiita Kigogo Fresh B.
Hao kigogo watoto tu. Hawa hata watu usiku tunawapiga hao.
Hata ukiamsha usiku.
Tunawapiga wale. Yaani kivovote kwanza masoko ya hapa jana hatuwezi. Sisi soko yetu ile pale mabibo ndio inatusumbua. Wenyewe wanajua.
Au sio? Wanajua.
Wanajua wenyewe mabibo kama hapa tukipanga na Midizini kazi ipo.
Sema Bigi, tuongee kitu kimoja. Hivi unajua faida za kuchagua, yani kushiriki kwenye uchaguzi? Unaweza kunipa faida tatu?
Uchaguzi wa
Uchaguzi mkuu, Rais, madiwani, nini?
rais. Faida ipo, lakini mimi nasema hivi, kwanza katika mtaa wetu hapa huu, unaona ulivyokuwa mchafu. Alafu tunalipa hela nyingi baba hapa.
Onyeshe mtaa.
Tunalipa hela nyingi baba hapa kwa siku hapa 2000 hapa. Umeona? Alafu hakuna kuumwa wala hakuna kwa tunalipa. Alafu ni mtaa mchafu. Tunaiomba serikali je tufanye kazi hiyo. Alafu la pili mama Samia kula anayo kwangu haina shaka. Wala asipate shida.
Mtaa wangu, utawala wangu. Mali vipi?
Kama kawaida.
Shwari.
Shwari shwari.
Hapa tunapanga nini?
Tunapanga nyanya au tomato.
Pale karoti 100.
Karoti 100.
Hapa nyanya.
200, 300, 500.
Nyanya moja.
Nyanya moja hiyo. Moja kama moja, 200 kwa 300.
Hapa nyanya unazitoa mkoa gani?
Hapa mimi nachukulia sokoni Ilala.
Ilala. Ilala amekwambia lazima wakufunge mwaka huu Masoko Cup.
Ya kunifunga mimi, wananijua kama ni nani Ilala.
Umesema?
Wananijua kama ni nani. Hii ndo Manzese. Hawana ajili ya kumtoa Manzese. Mwaka huu atakiona Ilala.
Umetisha
Haina shida kaka, karibu sana.
Ai. Niko kwenye utawala wangu na watu wangu wa Midizini, Manzese. Sasa Bigi, mbona unakimbia bana? Mimi nakufuata huko huko. Mimi huko huko. Mimi huko huko. Vipi?
Swali namna gani mwanangu?
Nini?
Ai, kama unavyojua mapenzi ya mke wangu ndivyo anavyojua kunipenda bwana. Hii na utu uzima tena baba.
Na utu uzima.
Aya.
Mama anacheza na kidevu.
Sheria imeshazungumza, Mungu kazungumza bwana.
Kwamba
Nywele zikishabadilika lazima zibadilishwe ziwe nyekundu bwana.
nani anabadilisha?
Wangu la Azizi kipozewa sauti yangu mwenye kufahamu usingizi wangu bwana.
Umetisha sana.
Oyo oyo.
Kuna jamaa amesema nikuulize una kilo ngapi sasa hivi?
101.
100 zinatosha kummaliza yoyote anayekuja mbele.
Na moja. Heavyweight yani wengine wanaita.
Mzee Magufuli.
Huyu jamaa anafanya mazoezi lakini hapa haniwezi.
Yupi?
Huyu mwenyekiti wangu kama mnavyomuona lakini haniwezi.
Chembe kidevu.
Aya, ndio maana nikaweka hivyo, anaiogopa hii bwana.
Tumeingia Masoko Cup 2025.
Ndio.
Niambie.
Hiyo haina mjadala. Tena mimi nasema wajiandae kwa sababu galka nilionayo na safu yangu ya uongozi na vijana nilioandaa na hasa hao jamaa zetu tumewakusudia sana wajifanya wana soko. Sisi genge watatujua kama sisi wana masoko kweli.
Hapo Mabibo.
Hasa kwani kuna watu wengine sisi pale ndio dabi yetu hapa niambie.
Sasa ngoja nikwambie. Kigogo B, Kigogo Fresh anataka kuchukua ugomvi wa Mabibo kwako.
Hana jeuri. Hana jeuri. Mwambie hana jeuri. Narudia tena, mtumie salamu. Nazungumza kwa sauti nene, hana jeuri. Awe kigogo, awe kizimba, hapa hana jeuri.
Magu kama Magu.
Masoko oye! He, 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 he. Ah, wamekwisha.
Mzee wetu, mambo?
Oya dua kama kawaida.
Biashara vipi?
Si hatuna mambo mengi mwanangu, mambo yanaenda kama oya, sio kweli, lakini hapa wenyewe wanajua mziki wa hapa wanajua.
Bana, watu wanakimbiza.
Mwaka jana walizingua tu, lakini miziki hapa wanaijua vizuri bila tabu,
Bana, timu 24 zinaingia na boli litapigwa kweli.
bila shaka. Mapema tu maandalizi mapema, sio kesi kama hivi. Oya mapema ndo kama kawaida, uje uvae kitambaa siku ya kuchukua ndoo pale.
Mvululu mvalala. Nije nivae kitambaa.
Vaa kitambaa wewe,
Oya, mimi navaa kitambaa kuchukua kombe ndola Midizini.
ndoo ya Midizini ya mapema.
Mwaka jana kama mlichafukwa hivi.
Oya, mwaka jana kuna vitu fulani fulani, si unajua kwenye mpira mwanangu, mambo kama hayo yapo. Uongozi nini ulikuwa vagrant, lakini sasa hivi fresh, si ndoo inakuja hapa bila wasiwasi.
Bana, tano yangu hii hapa.
Na kama hatujaleta ndoo, njoo uliue ili soko.
Kama sijaleta ndoo nije niliue. Niko kwenye utawala wangu bana hapa. Hey, Ubuntu. Huyu ni Maalim.
Tubonzo.
Mambo vipi?
Safi kiongozi, na kwaje?
Kama kaa.
Kama kawaida.
Siku nyingi jo sijakuona.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, kwa sababu hamjatokea maeneo yetu ndio maana hatujaonana.
Bana, kuna ugomvi umeanzishwa sasa hivi.
Ndio.
Jamaa wanajiita Kigogo Fresh B.
Ndio.
Hawataki kuwaona kabisa hata kwenye group moja na wao.
Hawataki kutuona sisi Midizini Market.
Kwamba watawafunga mapema.
Hapana, hapana. Hiyo ni kauli ambazo wanaziongea wao.
Na wamesema kama hamna sehemu ya kwenda kuchezea watalipa mkafanye mazoezi.
Pamoja sisi tuko tayari muda wote yani. Muda wote wakituhitaji sisi tuko tayari. Sisi tunacheza nao, hatuwaogopi, hatushiki nao, sisi tunacheza nao vizuri sana. Bwana.
Bana sasa sijajua inakuwaje kuhusu nani mambo yetu yale. Jamaa ameniambia sayansi ilifeli mwaka jana.
Sayansi kweli ilifeli mwaka jana, lakini mwaka huu uongozi mtauona ni vijana wapya yani. Kila sekta inakwenda na vijana.
Sasa nasikia mwenyekiti bondia Chembe Kidevu.
Mwenyekiti, sio mwenyekiti peke yake, mpaka benchi zima yani. Benchi zima yani. Vitasa si Manzese bwana. Hii Manzese bwana. Bolu tunalo, vitasa vipo kama kawaida. Kama kawaida.
Huyu mwalimu hapa, mwalimu vipi?
Sana wewe. Ah, inakuwaje ndugu yangu?
Upo?
Vile vile ndugu yangu kama kawaida.
Unajua ni mwenyekiti wa watu wafupi?
Baba, mfupi ndo aligundua ngazi. Bila ngazi huwezi ukapanda wapi gorofani.
Au sio?
Pande ngazi ndo pande gorofani.
Ugomvi na Mabibo uliuanzisha wewe.
Mimi ndo nimeanzisha na ndio nimeumaliza. Nimemaliza Mabibo, nimeanza nimemaliza Mabibo, nimecheza naye mwenyewe na taarifa anazo, habari anazo, salamu anazo, anajua Midizini kina nani.
Sema unapenda ugomvi mwalimu, hauwataki kabisa wale jamaa.
Manzese ndo asili yetu, ukitaka mpira, ukitaka ngumi, kila kitu Manzese ndo kimezaliwa. Alafu Midizini ndio kila kitu. Yaani bila Midizini haiwezi kama Manzese. Manzese ndo Midizini. Wow. Manzese ni Midizini ndugu yangu.
2025 sisi ni tiki na boli. Tunapiga kura kwenye uchaguzi mkuu na tunapiga boli. Umejiandaje?
Si tupo safi, tupo kamili, tupo safi kila kitu. Tupo safi.
Safi kila kitu kimaanisha?
Yaani kila kitu, uwanjani safi, nje ya uwanja tupo vizuri. Kila kitu tupo sawa.
Unataka mabadiliko gani kwenye soko hili?
Soko sisi tunataka tuboreshe soko, sababu kama hivi unavyoona hali ya hewa ikiwa hivi tunapata shida. Wewe mwenyewe unaona katika mazingira ya kutembea tunapata shida, takiwa soko liwe safi na sisi tu enjoy, sababu biashara zinapokaa katika sehemu safi watu wanatoka mbali kuja kununua bidhaa. Sasa soko likiwa chafu watu wanaogopa.
Jamaa wa stili wakasema bana wasalimie wazee wa genge.
Anajua sio genge hili. Genge wanalijua. Kwa sababu genge linakuwa soko, bila kwa genge haliwezi kuwa soko. Lazima
Sasa genge halina uongozi.
nani kakwambia?
Genge halinaga uongozi, hii soko.
Hili ni soko, laiti ingekuwa genge lisingekuwa na uongozi.
Kwanza msingepata hela kulipa fomu.
Tungepata wapi? Kuna watu mpaka leo hawajalipa fomu, wanagombana huko, si Mabibo huko, fomu hawajachukua, wachukua hela na ficha, sisi tunachukua fomu leo. Kwa hiyo wakawa tuangalie, tunapambana.
Kwa tuseme vita vya ndani ya uwanja kama waliwazidi, ila nje ya uwanja amewasambaratisha.
Hawezi. Sisi tupo sawa, tupo kama.
Bana, ngoja niongee na Mabibo. Bana Mabibo, mimi nawaita mara mbili. Jamaa amesema uwanjani mliweza, lakini kuna kitu walikituma huko kwenu, nafikiri hamuelewani.
Wajua wenyewe, popote mlipo Mabibo, mheshimu Midizini. Midizini ndio kitovu ya masoko yote hapa Manzese. Manzese ndio kila kitu, Midizini ndio kila kitu. Bila Midizini haiwezi kawa Manzese. Kwa mkitambua huko si ndio kila kitu Midizini. Mnapata jeuri ya kuuza biashara sababu yetu sisi Midizini, kwa sababu ya
Kile mimi nataka kile ulichokituma kule wakasambaratika kinaitwaje?
wanajua wenyewe ile Kalumanzila wamekipata sasa hivi kila mtu na njia yake wanakimbia. Fomu ya 200,000 soko la Mabibo wanashindwa kulipa fomu kuingia katika mashindano. Sasa yeye soko kweli hilo? Midizini wanaliita genge kama unavyoona leo tunachukua fomu tunaenda kucheza mpira.
Hiyo aibu. Sema umetisha sana mwanangu. Mzee wetu, mambo vipi?
Baridi inakuwaje?
Wanasema wewe kwa propaganda umeshinda.
Si sio kwa propaganda. Sisi tunaweza vitu vyote. Bolu kwanza tunaweza, alafu biashara sisi ndo tunaweza, ila kutokana soko tu bado halijaboreshwa. Ila kwenye biashara angalia tu, hata hiyo Mabibo na hili limekaa vizuri hili kuliko Mabibo soko kubwa, lakini imekaa vizuri. Alafu si tuna umoja, tunapendana hapa. Si huyu mimi namjua, mfanyabiashara huyu namjua, na tunapendana wote. Kwa maana hiyo si tupo kitu hiki kimoja.
Bana noma sana. Masoko Cup 2025 umeingia tena. Timu ziko 24, unaziambiaje?
Timu 24, lakini anatakikana apatikane bingwa huyu, bingwa mmoja. Na bingwa safari hii ni Midizini, kwa sababu tumecheza fainali safari ya kwanza, tumekuja tumetolewa robo. Na ile robo bahati mbaya tu kwa sababu tulikuwa na wachezaji wetu kama watatu walikuwa wanaumwa, ndio ile robo tukatolewa. Ila sasa hivi msimu huu nahakikisha tunachukua ubingwa sisi Midizini.
Nimeambiwa Aziz Ki atachezea timu hii.
Aziz Ki anaweza kucheza, lakini mimi siwezi kumpenda Aziz Ki.
Shida nini?
Hawezi kucheza Aziz Ki, damu.
Wewe ni mnyama.
Mimi ni mnyama.
Au sio? Mzee wa shirikisho.
Hapa labda Kibu Dennis anaweza akacheza Midizini. Kwa pendeleo langu mimi.
Lakini umekula yellow. Unawakilisha.
Hiyo nime
Shati linakusaliti.
hapa.
Au sio? Bana, sasa mimi nataka ujumbe mdogo tu kwa vijana ambao hawataki kushiriki uchaguzi, unawaambiaje?
Uchaguzi ni haki ya msingi kwa kila mwananchi. Alafu tunashukuru taifa letu halina mpigano. Tunaenda kupiga kura, tunarudi, tunaendelea na michezo. Yani nawashauri kama vijana wenzangu, ukiwa Mwenyezi Mungu akujalia afya na siku ya kupiga kura imefika, wote tujumuike tupige kura kiusalama, turudi majumbani.
Au sio? Bana kapteni, njoo tuzungumze bana. Kapteni vipi?
Fresh.
Wanasema maliza kila kitu.
Hamna, sina mengi.
Timu ipo?
Timu hivyo namshukuru Mungu.
Wamesema wewe ni mtoto wa nyumbani, wamekupa timu.
Kabisa.
Utaivusha?
Nitaivusha kwa uwezo wake Mungu.
Misimu iliyopita ulicheza pia.
Nilikuwepo misimu yote.
Huu msimu vipi bro?
Msimu hamna, hauna pressure.
Msimu una pressure sana huu. Una pressure.
Hauna pressure kwa viongozi wangu.
Kwa sababu Kauzu waasi wanaingia kwa sababu yenu.
Hamna.
Yesu, mnaijua debi yenu na Kauzu.
Najua lakini hamna, utakuwa mpira, utakuwa ni mchezo wa ungwana kabisa uwanjani.
Bwana Dula amesema kama hamna hela ya fomu mwende mkachukue pale Kauzu, lakini mmelipa fomu. Wakasema kama mnakosa hela kwenda kufanya mashindano wako tayari kulipa. Mtu anayekulipia unamuonaje wewe?
Hamna, senyewe naamini viongozi wangu. Naamini viongozi wangu, soko linajiweza, na imani washalipa tayari kiingilio.
Ikishalipwa ndio maana tuko hapa.
Kabisa.
Kwa hiyo namna hayo ni maneno tu kusema sio leo tunalipia kiingilio sio nini, maneno tu. Lakini viongozi wangu washalipa, washakamilisha, tuko sawa kabisa.
Sawa. Timu gani ambayo mwaka juzi na jana ulikuwa na hofu nayo alafu unaitamani kinoma?
Ah, ni Mabibo.
Mabibo. Unaitamani Mabibo?
Kwa sababu alinifunga fainali akaja akanitoa robo fainali.
Huyo Mabibo.
Misimu huyo huyo Mabibo misimu yote miwili.
Mwenyekiti njoo, njoo, njoo tuongee mwenyekiti. Mwenyekiti bana, vijana wanasema wanautaka vijana.
Sio vijana, mimi ndio nataka zaidi. Yaani wanafuata nyuma yangu sana.
Wewe unautaka? Kila mtu kimgusa hapa anamtaka Mabibo.
Yaani kwanza Mabibo hapo timu yote itakayokuja mbele yetu si fagia. Lakini Mabibo hapo kwa sababu washatufanyia jambo lile hatujalisahau. Tunawataka sana.
Alikutoa finali akakutoa robo finali, unamtaka tena.
Namtaka tena. Na wewe mbaya wako ndo akudii naye. Hao wengine watusindikiza tu. Lakini wakubwa wanakutana mwisho wa safari. Kwa si tupo tayari kwa hilo.
Maandalizi yako vipi Masoko Cup mwaka huu?
Maandalizi hapo tukawasubiri kwanza ujio wenu nyinyi hapa ili tuendelee kujiweka sawa zaidi, lakini tupo sawa kwa muda wote. Hata kama ingekuwa ni kesho imepanga ratiba, Midizini ingie kesho uwanjani, sisi tuko tayari.
Eh bana, mwenyekiti una kiburi sana mwenyekiti. Mwenyekiti
Wachezaji wangu na vijana kama hao. Kwa wachezaji wako tayari kwanza.
si mchezo.
Wanaona hata kesho tupangwe tuingie uwanjani. Sasa tutachelewa nini tena?
Eh bana, tournament hii ya Masoko Cup 2025 ina mvuto wa kipekee kwa sababu kila mtu anautaka. Mimi niko Midizini hapa, msimu huu ni wa tiki na boli, lazima tushiriki uchaguzi mkuu 2025, lakini lazima tucheze mpira na hii ni Masoko Cup 2025. Usisahau hao matajiri wote wa soko wao wanaweka pesa zao CRDB na wana enjoy, si ndio? Kwenye akaunti zao wanasema hakuna problem. Achana na benki nyingine za hia hia mvululu mvalala, tumia CRDB na wao ndo wametupiga jeki kwenye Masoko Cup 2025. Sasa kama unavyoona movement zinaendelea, sisi tunakabidhi fomu alafu tunaondoka. Mabibo mmeitwa sana na Midizini. Kigogo B mmeitwa sana na Midizini. Tunakuja kuona tournament. Ambacho kinaendelea hapa sasa hivi ni fomu zinakabidhiwa soko la Midizini. Tunamwona mzee wetu Magufuli Junior anachukua fomu kwa mashaka. Hizi ni za kushiriki uchaguzi ama umesema utachagua?
Za kuchagua nini?
Umesema unataka kuchagua timu ya kushindana nayo?
Sio kuchagua, nataka kuchukua ubingwa. Hapo unaposema nachagua, ina maana kila anayekuja kwangu ni halali yangu. Tunakwenda kushiriki ili tuchukue ubingwa.
Tiketi hii hapa.
Ndio hiyo tunachukua.
Onyeshe tiketi.
Asante sana. Midizini oye! Hey, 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 hey.
Beneto Evans Lia 2, Instagram Lia 211.
Hakuna stori nyingine, stori ni tiki na boli. Tuliowaleta wote kutoka kona zote, mkaitika tena. Na sasa ni tiki na boli.
Leo tunakuja hivyo, leo tunakuja hivyo wanangu, hodi hodi.
Imefika time ya kujua blue ni ipi na njano ni ipi. Karibu kwenye msimu wa Masoko Cup 2025 na sasa hivi ni rasmi. Njoo mkamate mwali mapema, tukutane dimbani, tupige tiki, tucheze boli. Sasa msururu ni mrefu na fomu ni chache. Hii ni taarifa rasmi kwa masoko yote Dar es Salaam. Fomu zinapatikana kwa shilingi 200,000 pekee katika ofisi za Channel 10 na Magic FM Lumumba Kariakoo, karibu kabisa na kiwanja cha JK Park. Tupigie 0615 396191.
Masoko Cup 2025, sisi ni Tiki na Boli.